Hizi vitu tumekaa nazo kwa muda tunazielewa.
Unacheka nini daktari? Unafurahia title imerudi? Eh?
Kurudi imerudi ndio, lakini hizi vitu za cyber.
Eh.
What?
What do you mean ukisema za cyber?
What do you mean the cyber?
Eh?
Hizi ni vitu hizi
Bro, you're starting again or what? What's the problem?
Daktari, si
You mean this is fake?
hakuna kitu fake hapo. Hizi ndio vitu Amina amenipatia na ndi
this is a fake document. Hizi
Yeah, she decided to come back home. Maybe she was even more comfortable over here. Sasa, it's her life.
Leta tu simu tafadhali. Usi.
Aya, wait, by the way, tumwambie.
Yes, give we finish it.
Is this sitting right with you?
You should just cooperate as
Of course.
No, I'm
It's
long as the
not cooperating.
very simple.
No, you're just wasting my time, you guys. And I'm gone. Mutanipata mbele. It's just being chaotic.
Do you know? Do you? No, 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 no. This is not okay.
It's just being chaotic. We had a party.
Totally. I have left everything in Canada to come here to see you, and you are here sleeping with this guy.
No, we had a house party. I can explain, babe. I can explain.
House party is in a towel, for God's sake.
No.
Look at, for God's sake. What are you guys doing?
Well, kwanza, no, first of all, you are faulty.
Are you serious?
You're also faulty.
Faulty how? How am I faulty? I've been doing everything for you.
Because you just know how to send me money. You are with your other wife there. You don't come. You just come once a year.
I told you to come to Canada.
Once a year.
I told you to come to Canada.
Stop, stop, stop.
You refused.
Bro,
Why?
Who is supposed to be giving me
You
chill,
conjugal rights?
left Canada.
chill.
Bro, you don't even interfere, bro. You're going to be arrested, bro. I'm going to put you in.
Have I heard that you have another wife?
Just stay away from this, bro.
No.
Leo wana nguvu wana badi watu wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, unavyoniangalia hapa niko na Hel, sijui ni Ela ama Eli, jina lake lilikuwa ngumu sana.
L.
Eh?
L.
L. Okay, so niko na L, alafu kando na L niko na Daktari Mato, kando na Daktari Mato niko na Idris. Daktari, naomba ukae hapa tafadhali, siko baya. Ndio angalau niweze kubalance hii sauti kidogo. So daktari, kwa kweli niko hapa na kina Idris, kando na Idris na mke wake bado. So tuweze kupiga hii story tuone vile tutasaidiana. So kwa kweli L ameniambia kuwa kuna vitu ambavyo ako navyo, nikasema siwezi jifanyia mwenyewe. Nikasema afadhali kila vile tulivyoanzisha kwenye kamera, na Idris kwa kweli anahitaji kila kitu chake arudi Canada because yeye mwenyewe ana mpango wa kurudi Canada. So ndio maana niko na L hapa, kana L na madaktari hapa, mdaktari hapa. Tuone vile itakuwa because tuone vile itakuwa. So inakuwaje bro?
Poa sana.
Uko fresh?
Uko poa labda wewe.
Hata mimi niko poa bro. Sina nashikamoo daktari. Uko salama?
Salama sana.
Okay, inakuwaje? How are you bro?
Fine, bro. How are you doing?
I'm good bro. I can't complain. As I told you by the way, right now I'm trying to learn some new terminologies from you.
Hey, yeah, but I'll teach you some more.
Of course bro, I'm really happy because you're doing a tremendous job. You see, I even not tremendous job bro. Don't joke with me bro.
I see, bro. You're improving a lot, bro.
For real. I'm improving, right?
Yeah. Yes.
How are you, Nargis?
I'm good. How are you?
Your name is tough on my side.
But you're coping up with it now, I see.
For sure.
Now you're managing it finally.
Yeah, sure, that's for sure. So, how is life in Kenya, by the way?
Okay, not bad, but of course I miss home, so yeah, we need to go back now.
You know, I told you to come with the kids, and you said no. You know, you don't want your kids to be on camera every now and then. Why, by the way? And the way they were looking good, and the way they are looking good.
Yeah, actually, no, this whole thing is kind of messy, and it's not good for the kids to keep on witnessing it. And yeah, maybe the younger one might not really understand, but yes, my older one understands everything. So like as we are talking, and if he's there standing somewhere, he'll know what is going on, and I don't think it's going to put a very good impact on him in future. So yeah, we decided that it's better to just keep them off this issue. I think it's better for them. They are still children after all. We don't know how it's going to impact their brain.
Okay. Yeah, sure. That's for sure. So is that the thing you discussed with your wife, or she's the one who came with an idea?
Yeah, we discussed together. Yeah, and she was like, it's not a good idea for us to be bringing the kids because it's affecting them. You know, it will affect them psychologically, and we don't want that for them. So we just want to finish this quickly and just go back home. In fact, even you can see I'm starting to get sick now because of staying here.
I'm sorry, bro.
Yeah, the weather is a bit affecting me, so I need to quickly finish up and go home.
Okay.
Yeah.
Okay, bro. So, daktari, shika, uko aje?
Niko salama sana. Nashukuru, nashukuru. Nashukuru Mungu sababu kila kitu inaendelea kuwa sawa. Na unavyoona kwamba nakuambia kila kitu kinaendelea kuwa sawa, ujue kila kitu iko kwenye line.
Okay, daktari. So, nikiongea na Eli, Ela. Ai, jina lako bro nanikoroga sana.
L.
L. L, so hebu niambie sasa.
Okay, mimi kitu kubwa imenileta hapa Ni nataka tu amani. After nimekaa nimefikiria, nimeona hakuna haja. Kuna vitu zingine as much as tunapigania na unajua kitu si yako, unaacha tu juu umeona vitu zimefanyika, daktari amefanya mambo zake na ni vitu siwezi taka kuona zikiendelea, unaona? After despite hiyo vitu zote bado kuna maisha tunafaa kuishi after hapo. So unaona hakuna haja. Kama ni hizo ndo zitafanya maisha yangu yaharibike, naona tu ni haja, hakuna haja nirudishe.
Okay. So bro, you know your mom, bro, your mom really shocked me by the way. Let me just tell you the fact because mamako alisema kuwa vitu ambavyo unavyofanya sio vizuri. Just imagine yeye aliuza shamba nyumbani akifikiri uko Qatar bro. Na mamako ndo aliplead akisema no, hizo pesa ambazo unadaiwa usitolewe, na Idris mwenyewe akakubali. Just imagine umemkosea lakini akasema it's fine. Usitoe hizo hela. The only thing unafaa kutoa ni documents, kando na documents utoe na hiyo gari. Na gari yenyewe iko wapi?
Sasa unaona ndio ku avoid kudisappoint watu kama sasa mama yangu, naona tu ni sawa nikirudisha vitu. Okay, despite mi kuamua, nimeamua leo nimekuja na documents kadhaa hapa, nataka nipeane. Gari nayo kidogo iko na shida. The last time nikiwa na gari, I guess ni juu ya hii stress na hii mambo yote nilipata
Iliumia?
kidogo, nilipata nimegongesha mahali juu ya kufikiria. Unajua after hii story yote pia mtu lazima ukuwe unafikiria, unaona? So nilipata nimegongesha kidogo, na kusema ukweli nimeogopa kukuja na gari ikiwa hivyo. Nataka kuona kwanza venye inaweza tengenezwa, alafu ndo ikishakuwa sawa nitakuja nayo.
Okay.
Shika hapa. Leo muongee kama mtu mzima. Leo muongee kama mtu mzima na umejua kwamba vitu ambazo unafanya haziko sahihi, na nimesikia ukisema kwamba kupigania kitu unajua si cha kwako, hiyo ndio kitu ya muhimu. Kawaida na ni ukweli kwamba tunahitaji pia kesho kuishi, na kama umepiga hatua na ukasema kwamba unataka kubadilisha sehemu moja ama ingine na ukaamua kurudisha hizi document, hiyo ni hatua ingine ambayo umefanya muhimu. Na mimi naambianga watu Ramanaik, mimi am normally tell people kwamba mimi wakati nimeletewa kesi yako, na before tuende mbali, ukisha cooperate hata tutafika mahali tumefika hapa.
Yes, daktari.
Hizi vitu ungekuwa umefanya kitambo, sidhani kama tungefika mahali tumefika hapa, lakini hongera sana, hongera sana kitu ambacho umefanya, na uendelee kuwa na huo moyo, na mimi nitakuombea na kila kitu cha kwako kitakuwa sawa. Tumeelewana? Lakini kitu ambacho nahitajika ukumbuke katika kwenye akili yako, usiwahi danganya mzazi. Kumbuka sana, usiwahi danganya mzazi. Unajua kudanganya mzazi, wanasemanga mzazi ni Mungu wa pili. Sasa ukidanganya mzazi, umedanganya Mungu, na hiyo kitu ambacho haistahili ufanye. Kwa hivyo mimi nashukuru sana, na hii ni jambo la busara. Naweza nikaziangalia.
Unaweza angalia sababu nimekuja nazo kupeana, na kama nimekuja kupeana sioni tena haja ya kukaa nazo, unaona?
Yes. Yes.
So ndio nimeamua.
Documents he has brought.
Yeah, those are the documents bro.
Bro, I'm really happy, bro. I'm really happy you're doing this, eh?
Patia kwanza Idris aziangalie.
Yeah.
Sasa wacha kwanza nipatie Idris sababu
Daktari, ningefikiri vizuri. Oh, unaweza ziangalia Idris kabisa.
angalia.
Acha zikakani, mimi nitakuwa na verify tu. Acha kwanza ziconfirm.
Okay. Inakaa ni title.
Actually hizo ni document za shamba.
Ah, yeah, ndio hii.
Inakaa vizuri.
Yeah.
Wow. Kwani uko na shamba ngapi? Kwani alikuwa amekupatia title za mashamba mawili? Eh, bro.
Hi, bro. Thank you so much. I really appreciate. You know, the other day we was with your mom over here, and
Na hizi ni gani?
Hizi nazo hizi ni zingine.
she told us of what happened. Yeah, but I advise you something, bro. It's not good to do that with your mom. And I'm so happy you're humble today, bro. You were a different person just a few days back, bro. As the way I'm seeing you today, you're a different guy, and I'm happy you're like this. And support your mom a lot, bro. That woman loves you a lot. I've seen we were with her the other day here, and she was really sad. And you know, bro, when you do such things, they get back to you in the future. Yeah, so I'm happy. I'm very happy, Daktari. These are the documents, please.
How do you feel by the way?
I'm relieved. I'm relieved. At least he has come back to his senses and he's agreed to cooperate. Yeah.
Okay.
Finally, I can go back home.
Okay.
Wow, thank you. Now, cha kwanza ni confirm. Najua sisi kama wazee hizi vitu tumekaa nazo kwa muda tunazielewa.
Unacheka nini daktari? Unafurahia title imerudi? Eh?
Kurudi imerudi ndio, lakini hizi vitu za cyber
Eh.
What?
What do you mean ukisema za cyber?
What do you mean the cyber?
Eh?
Hizi ni vitu hizi ni
Bro, you're starting again or what? What's the problem?
What?
vitu hizi
Daktari, si hizi
This, you mean this is fake?
hizi
hakuna kitu fake hapo. Hizi ndio vitu Amina amenipatia na ni hivyo nilikuwa nazo nimeziweka.
This is an fake document. Hizi title in
If you can see hizi vitu ni hazijakuwa hata zikitolewa mahali zimekuwa. You can see.
What's going on with this case? I'm not understanding now.
hii ni fake.
But he brought back everything now. It's all fake.
Hakuna kitu fake hapa Idris, hakuna kitu fake hapa.
Yeah, hii ni fake.
Hizi ndio vitu Amina alinipatia na ni hivi nikaziweka. If you can see even the envelope yenyewe haikai kitu ati ni mpya unaweza sema nimetoa cyber. Venye nilipatiwa zikiwa ni hivyo ndo niliziweka.
Amina ndo amekupatia hivyo.
Amina alinipatia hivi na nikaziweka zikiwa hivi.
Sasa
Or maybe Amina is the one who is messing around now. I don't.
kijanangu, ukweli uliopo ni kwamba wakati Amina amekuwa akikaa na kijana, ako amemwamini,
Honestly.
We?
na ukiona mpaka imefikia hapa, alienda akatoa hizi document fake.
What?
Alimpatia hizi fake sababu alijua akimpatia original document huenda yeah, alienda
So alienda akafanya photocopy.
So unajua shida ni ati kwamba mimi sijui hata sijawahi shika title deed na mkono yangu.
hata hizi
So nikipewa hizi sikuwa na venye nilifungua hivi kidogo nikaona title deed, ile excitement peke yake sikutaka kuangalia, plus hata ningeangalia singejua kama ni fake ama si fake.
Sasa
So mimi nilichukua kama nimeweka, nashangaa sasa hivi unaniambia ni fake.
hii si yes, yes, hii si photocopy.
So hata mimi kwa history yote ni kama nimepimwa akili.
Eh.
Hata kama ni photocopy original utajua. Hizi alienda cyber akaedit majina, akaweka hii, akaweka hii.
Mm. Mm.
Sasa ni kwa ile hakuwa anamwamini, ndio maana aliamua kufanya hivyo, sababu aliona akimpatia original document si mtu mwenye alikuwa anamwamini kwa 100%.
Mm. Mm. We?
Lakini sasa mbona Amina hakubali nipitie hiyo shida yote kama anajua ako na real documents?
Ndio
Si angesema ako nazo mara moja na story ishe. Mbona anaacha nateseka na hizi vitu na anajua ni fake?
unajua wewe mwenyewe ulikuwa mtundu, Amina mwenyewe ni mtundu. Sasa wakakutana watundu wawili ambaye hawezi wakaaminiana, si unaona?
Lakini daktari, hata kama ni wewe mtu amekuambia kabisa, ah, wewe usisikize mambo zao, wewe tulikuwa hivi na hivi, lazima
Eh. Alikuwa anakupima aone trust yako iko wapi. Sasa Idris, nafikiri kwamba hiyo sikuwa na wasiwasi, niko hapa kwa ajili ya hilo, na ina maana kwamba wakati hizi document zimepatikana, hizi maanisha original ziko
Yes. Ndio.
Eh.
Ndio.
na hizo original, believe me or not, zitakuja.
Mm.
Bado ni ziko na Amina na hizo ndazishughulikia anytime from now,
So ziko na Amina sasa hii, si ndio?
mimi
zitakuwa zimepatikana.
Mm.
Sawa sawa.
kusema ukweli hii story
So kunikuuliza, so daktari nikikuuliza huyu ana makosa ama hii si makosa yake?
Sasa
mimi sina makosa kwa sababu hii ndio kitu nilipatiwa.
Huyo. Mm.
huyu amwezi kumlaumu kwa chochote kile.
Mimi nilipewa hivi.
So yeye ameamua kuleta vitu, so anamaanisha ako sawa yeye.
Yeye ameamua kuja kupeana mizigo za wenyewe.
Mm.
Kama angekuwa labda alikuwa na mtu anaenda kombo kombo, lakini anakumbuka kwamba nilikuwa nimempatia adhabu.
Mm.
Sasa akaona wacha aregeshe vitu, lakini sasa vitu zenye alipewa mwenye alimpatia ndiye ako na makosa.
Mm. Mm.
Sasa yangu iko sawa.
Alienda yes, huyu ako sawa.
Iko good intention but
Sasa msiekelee makosa.
Mm.
Mimi ndadili na Amina personally na nitahakikisha kwamba hizo document zimepatikana.
Mm. Mm.
Unajua hata hizi hata serikali ikikupata nayo unafungwa.
sasa nikuulize daktari, Amina anataka kurudisha hizo title deed kwangu ama hataki?
Yes. Hizo document atarudisha. Mimi nikishasema atarudisha, atarudisha.
Atarudisha.
Yes, kupatia wasiwasi.
Sioni kwa nini anatengeneza kitu fake hapo
Alitengeneza fake, si atatengeneza fake kwa ajili yako.
kwa ajili yake.
Alitengeneza fake kwa sababu ya huyu.
Mm. Kumaanisha alikuwa anapenda lakini hakuwa anamtrust.
Sasa yes.
Alikuwa na okay, nishaelewa, okay.
Okay.
Unatoa hata hizi unajua hata serikali ikikupata nazo unafungwa hizi.
Mm.
Hizi inawashana kwamba wanafanya biashara ambayo si legit.
Mm.
Okay.
Sasa hizi hata ikiwezekana mkitoka hapo mtazipeleka mahali mzichome, hiyo ikipatikana ni hatia.
Mm.
Sasa kijana wangu, kama umekubali kukua kweli na open, mimi
Mm.
Mimi kusema ukweli, hii story hata nasikia imeniudhi sana kwa sababu nikiangalia kumbe hii story yote hata pia mimi ni kama nilikuwa natumika.
nitakusaidia.
Kwa sababu kama inafikia mahali mpaka mimi namwamini ananidanganya amenipea title deeds, ndio tu nikae na yeye kwake, nikuwe na yeye alafu kumbe ananipatia vitu fake.
Huyu mwanamke wacha nikueleze ukweli. Huyu mwanamke alikuwa anakaa na wewe, si hata alikuwa anakupenda. Yeye alikuwa anataka wakati anataka kunyoroshwa mwili vizuri, wewe uko pale.
Daktari. Eh.
Wakati anasikia mwili imechemuka, uko pale. Ndio maana alikuwa anakuweka pale kama chombo tu, kama chombo.
Eh.
Sasa ulikuwa unatumika tu kijana wangu.
Eh. Mm.
Lakini mimi nitakusaidia. Kuna ule kijana mwingine ambayo huyu Amina alikuwa amemuibia pesa na ni kijana nyumbani. Nimeweza kuongea naye moja mbili, nitaweza naweza waunganisha.
Mm. Saidia. Kweli daktari.
Sasa
So daktari, kwa kweli I'm really happy for everything.
yeah.
Mimi kwa kweli nashukuru sana. Daktari, unajua sitaki kupoteza muda wako mwingi sana.
I say,
Wacha nione vile itakuwa because unajua pia ni vizuri tuweze kufuatilia kiundani, tuweze kujua vile kiko.
yeah.
So Nargis, have no worries. Everything will be fine. I know you're so disappointed, but don't worry. Everything will be fine. Idris, you've seen how things have been doing. We've been doing. So believe me or not, everything will be fine, right?
No, I trust you. I trust Daktari. So far, you guys have brought me A long way, and we'll go ahead, bro. Don't worry, I'm with you guys.
Yeah.
Let's continue this. Let's finish it. No worries.
Wow, that's so great. So
Mimi kitu nataka kukwambia Idris ni kwamba ukitoka hapa usidhani kwamba mimi nakudanganya. Hakuna kitu nilikuwa najua kuhusu hii title deeds. Na honestly nimeifanya hii out of my good heart.
Najua hivyo bro, don't worry. No, I've seen bro, your intentions are clear, bro.
Nimeamua kurudisha kila kitu. Lakini ikifikia tena napata ni fake, hadi mimi sasa na feel vibaya juu inakaa ni kama nadanganya. Na hiyo ni kitu sitaki kabisa kuona.
But unajua shida sio shida, ni yule ni Amina sasa. Unaona?
Naomba tu mniamini kwa sababu kusema kweli hizi ndio vitu nimekuwa nazo yote yote nilipatiwa.
No worries, bro. No worries.
Okay bro, so for now what I'll say it's bye bye till next time because naamini kabisa kila kitu kiko sawa na tuweza kufuatilia kiundani tuone vile mambo inakuwa. Bye bye till next time.